Hivi kwani hawa wameenda wapi?
Sawa, shika.
Dunia tambara bovu, mwili umejaa makovu, siponi na hata jicho pevu, eti changu kipaji wakioni.
Ndiyo bwana Lasa.
Poa vipi?
Safi kabisa.
Mambo poa mchungaji?
Mimi naendelea vizuri. Afadhali venye nimekuona katika hali nzuri, maana naamini Mungu amekusaidia. Ile hali uliyokuwa nilikuwa siwezi tegemea kabisa naweza kukuona ukiwa hali hii ya leo.
Wewe ni mchungaji wa mchongo tu. Sasa ikiwa umeshindwa kunisaidia wakati mimi niko katika hali ile, wewe ni mchungaji gani? Na kama wewe unaomba, hii umekuja tu kuangalia pesa za watu zile ndogo ndogo tu, pesa sadaka uchukue nyingi. Mimi angalia, wewe umeshindwa kunisaidia na mimi venye unavyoniona niko sawa. Sasa hii nimeamua nihame hichi kijiji. Hichi kijiji mimi hakinifai kabisa. Manake nimechokana na hichi kijiji. Nimeamua niingie zangu mjini niende kufanya kazi. Hivi unavyoniona hapa, huu mguu ulikuwa unaelekea mjini. Kwa hivyo angalia, wewe utabaki hapa kijijini tu na hizo ngojera ngojera zako za Bwana asifiwe ambazo hazieleweki. Na angalia, wewe kitakushinda hichi kijiji. Kama hutoomba na kusali sana, kitakushinda hichi kijiji. Mimi naenda kufanya kazi zangu, nitulie, roho safi. Kijiji mimi kimenishinda.
Sawa, lakini kumbuka ya kwamba mimi naweza nikawa msaada kwako, maana wakati ule niliwaombea ukiwa hali ngumu.
Msaada gani wewe? Msaada gani wewe?
Mungu amekubadilisha muonekano wako, sahihi uko muonekano mwingine.
Wewe unanichelewesha, wewe unanichelewesha. Wewe mchungaji wa mchongo tu, hauna lolote wewe. Acha mimi ningie zangu mjini. Angalia, utaisoma namba baba. Hii ndio inaenda. Sibaki hapa mimi. Naenda mjini.
Sawa, safari njema.
Dunia tambara bovu, mwili umejaa makovu, siponi na hata jicho pevu.
Karibu sana binti yangu. Hongera, una ujauzito wa siku 3. Umehangaika sana duniani, hatimaye umepata mbegu ya binadamu.
Malikia, umenishangaza sana. Mimi nimekuja hapa kuleta upanga wa kichawi wa mke mjamzito, ila ukanipea habari yenye imenifurahisha. Kwa sasa inabidi tufurahie ushindi wetu.
Hapana, hatutasherekea sasa hivi. Tutasherekea ile siku utakaojifungua ardhini, alafu mlete mtoto baharini. Ila usilolijua ni kwamba aliyekupatia ujauzito sio mume wako, ni yule kijana aliyekusaidia kupata ule upanga wa kichawi.
Malikia, mimi na yule hatujashiriki tendo. Alinisaidia na mimi nikamsaidia.
Binti yangu, siku itafika utajua ujauzito uliupata vipi. Rudi ardhini ukalee mimba ya binadamu.
Wazoe binadamu wazoe, ndivyo alivyo. Wazoe binadamu wazoe, ndivyo alivyo.
Yawezekanaje hawa misukule waondoke wote wakiwa wawili, alafu arudi mmoja? Ama huyo mwingine ndiye aliyechukua upanga wangu wa kichawi? Lazima nijue ilikuwaje. Msukule namba 1, hebu njoo hapa alafu nitizame machoni.
Nilijua tu mimi Tumaini lazima atakuwa anahusika. Hivi huu mwanamke ananitafuta nini mimi? Sasa lazima nimuonyeshe kwamba mimi ndo mjukuu wa Bikobe aliyekuwa mchawi kijiji kizima anaogopewa. Si anataka picha? Acha mimi nitamuonyesha video. Wewe nawe toka hapa.
Wazoe, binadamu wazoe, ndivyo alivyo. Wazoe, binadamu wazoe, ndivyo alivyo.
Mchawi mjamzito, yaani hujachoka tu kunifuatilia mpaka nikuadhibu ndio utulie?
Nimechoka kukupa vitisho vya maneno, sasa nakupa vitisho vya vitendo. Kuanzia sasa kwenda mbele, yoyote yule atakayenipinga ni vitendo tu kwenda mbele.
Wazoe, binadamu wazoe, ndivyo alivyo. Wazoe, binadamu wazoe, ndivyo alivyo.
Pole sana binti yangu kwa kupoteza ujauzito wako.
Malikia, umenipa taarifa kuwa mimi ni mjamzito muda mfupi uliopita, na sasa unaniambia mimi nimepoteza ujauzito. Sasa nafanyaje? Mbona usinisaidie?
Makosa uliyofanya ni kurudi na upanga wa kichawi wa mchawi mjamzito duniani badala ya kuuacha baharini. Na uliporudi na upanga wa kichawi duniani uliugusisha ardhini, na ulipotoka nao huku baharini upanga ulikuwa umeloa, na ulipogusa mchanga nguvu zote zilimrudia mchawi mjamzito.
Sasa Malikia, utanisaidiaje?
Cha kufanya, hautarudi duniani tena, utakaa hapa baharini mpaka pale utakapopona. Ndipo utakaporudi duniani na umtafute yule aliyekusaidia kupata upanga wa kichawi. Huyo ndiye atakusaidia kupata mbegu ya binadamu.
Inawezekanaje Malikia anaambie nisirudi duniani mpaka nipone, wakati mimi nimezoea maisha ya duniani? Lazima nirudi duniani.